Iko shida katika hii kaunti yetu. Ndaongelea kama kaunti ya Vihiga. Polisi wanashika mtu kwa sababu ya mask. Polisi wanafanya kazi, tunaelewa kazi yao ni kazi mzuri, tunaheshimu kazi yao, lakini wanashika mtu kwa sababu ya mask. Kumekuwa na lot of cases za police brutality. Mliona ile ilifanyika Embu juzi. Jana ako kweli gahindira kweli. Unapata kijana labda alichelewa mahali akapitisha masaa ya kafyu kidogo. Hata juzi niliona pale Kegoye kuna mtoto alipelekwa, mtoto wa shule anapelekwa mpaka mahakamani kwa sababu ya kupitisha masaa ya kafyu. Mimi ningependa kuomba idara yetu ya usalama muwe na jinsi ya kuangalia maslahi ya mambo ya mask. Ukipata hata mtu hana mask, labda hana pesa ya kununua hiyo mask, ukiwa na ingine kwa mfuko, simpatie tu tafadhali na mwambie enda nyumbani. Hiyo ni ubaya kweli? Sinaongea kama kiongozi? Alafu juu ya hii mambo ya corona pia ningependa kuhimiza watu wetu mzidi kufanya vaccination, haswa wazee. Sisi vijana tukinge hawa wazee wetu, kwa sababu tukikinga hawa wazee wetu tutazidi kukaa nao zaidi. Lakini tusipowakinga na hii corona, tusipowahimiza waende kufanya vaccination, hii ugonjwa kweli ipo. Haya, kuturehe nao maana ka 2022 na kushaburiza mba mba wandu wakasingira wa muromi ni haki yao. Nzindajaga genda kare na nimekuwa nikitembea nimbola wandu bange nimbe kuliyendeleza hambiri hara mulanzi ni jiri yadukira ndaizura murumu bandu bakasingira baboraza 2022 mwirwazi ubabole babole Nyasaye nayanzi. Sasa wanasahau Mungu yuko mbinguni. Waindi mulanji nzira he Nyasaye nayanzi 2022 mimi ndio ndakuwa mbunge wenu wa Sabatia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Chikira kubikana saa mbele, si ndio? Mungu mbele, mambo ya siasa kwanza inakuja nyuma baadaye.